Na maisha yangu yanapulizwa na upepo. Oh, kila nifanyalo Mungu kama vile yeye hayupo. Oh, mbele sipaoni, hakuna giza kinene. Nimejawa na huzuni kila siku, mimi ninakufuru Baba, na maisha yangu yatabadilikaje aje?
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Ya, nikisema Sanjay unasema Doa, yani Sanjay Doa, na hii ni Mtoto wa Neema TV. Ya behind the camera niko na mtu mzima janja la majanja Jordan, anafanya mambo kwa brightness, mambo kwa shine kama anavyoona mzazi. Leo katika Utaelewa Tu nimemtembelea mtu mmoja amazing sana, ya very surprise to you. Follow me. Mambo vipi dadake?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Ya bila shaka naongea na Joyless.
Yes.
Ya Joyless ni lugha gani?
Kiingereza.
Maana gani?
Mtu mwenye ambaye hana furaha.
Imekupendeza nini kujiita mtu ambaye hauna furaha?
Nimepewa na bosi wangu ndo alinipa hilo jina.
Kivipi tu yani akaona hilo ndio jina linakustahili kwamba mtu ambaye hana furaha, lakini binafsi hapa Doa kama Doa na kucheki na kuona mbona umejaa tabasamu nini, hiyo hauna furaha imetoka wapi?
Utamuuliza Diki mwenyewe.
Imetoka kwa Diki, si ndio?
Yes.
Ya, hii hapa ni Mtoto wa Neema TV na tunakukaribisha katika Leo Utaelewa. Kuna maswali mawili matatu ambayo jamii imeiuliza sana Mtoto wa Neema TV kukuhusu. Hatimaye leo tumeamua tukufate mpaka nyumbani, manake ofisini tumekutokea kule wakasema kwamba leo haufiki ofisini. Ya, tunataka kujua una muda gani kwenye industry ya mziki?
Miezi 5.
Katika miezi 5 kazi zipi ambazo umetayarisha ambazo zipo tayari kabisa?
2.
Kazi mbili, ha? Alright. Ya, tuna maswali fulani ya utani utajaribu kutuvumilia. Tufanye leo hii unataka kwenda studio. Joyless kama Joyless, Diki anapiga simu, Joyless leo tunataka twende studio na saa fulani tu, saa muda wote ule. Tunataka utuambie ni vitu gani vitatu muhimu ambavyo kwanza unakimbilia kuvikusanya kabla ya kwenda studio.
Kwenda studio.
Ya, yani Diki amekupigia simu, Joyless twende studio tukafanye kazi. Vitu gani muhimu vitatu ambavyo hivyo hauwezi ukakosa kwenda navyo studio?
Cha kwanza simu yangu. Yeah. Na mavazi ambayo ninavaa na viatu. Yeah.
Au sio?
Yes.
Kwenye kiatu unahisi kiatu kitakusaidia nini kule studio?
Kwanza si navaa kiatu. Kwa nataka niende na miguu peku. Navaa viatu, navaa nguo, nachukua na simu yangu, naenda studio.
Okay, kwa hizo nguo ya shit, hizo ngoma mbili ambazo zipo ready kabisa, umesema hizo zishawiva na zinachezwa. Ya imagine sasa Joyless umeingia sehemu watu hawajui, si ndio? Na umekuta hiyo sehemu ngoma yako inapigwa. Alafu tu ghafla ile tu ngoma yako inawekwa ianze kulia, watu wanapiga kelele umati, toa hiyo, toa hiyo, tuitaki ya juu kuimba. Unajisikiaje tukio kama hilo likikukuta?
Naweza nikaumia sana ila siwezi nikakata tamaa. Yeah.
Okay, alafu sasa ndo unaenda unapita barabarani, hiyo hapo walikuwa wanasema na ngoma hawajakuona. Ndo wanakuona kabisa, alafu wanakunyoshea vidole na kukuambia live kabisa, hujui kuimba, hujui kuimba. Wewe lugha hizo ama kauli hizo unazichukuliaje ama unaweza ukapokeaje hivyo?
Kuumia naweza nikaumia tena sana sana. Yeah. Ila naweza nikashukuru kwa sababu ameniambia sijui kuimba. Naweza nikafanya bidii sana, nikafanya mazoezi. Maana uimbaji ni mazoezi. Yeah. Naweza nikafanya mazoezi na siku nyingine nikaachia ngoma waione kama ni nzuri. Yeah.
Okay, tunahama sayari, hiyo hapo ni sayari ya mtaani. Tunaendelea. Boss Diki anapiga simu. Sawa? Una simu mbili, Boss Diki anapiga simu, alafu kwenye simu nyingine bebi wako ama mpenzi wako, mchumba wako anapiga simu. Ni simu ipi utaipokea ya kwanza?
Ya Diki.
Na mpenzi wako utakuwa umemweka nafasi gani?
Nafasi ya pili, Diki ni Diki, alafu mpenzi wangu ni mpenzi wangu, kazi ni kazi. Kazi kwanza, mapenzi baadaye. Yes.
Ya, na Joyless, hapo ulipo na urembo wote huo hivyo ulivyo, unaweza ukatuambia ni kiasi gani cha pesa ambacho unatumia kwa siku kuanzia asubuhi mpaka jioni? Maana ili siku iishe, matumizi yako ya kawaida unatumia shilingi ngapi?
2000 tu.
Ah, unanidanganya bwana, 2000 hela sukari bwana, asubuhi mpaka jioni unanidanganya. Niambie tu kweli Joy.
Ukweli hata 500 nakuwa natumia, maana sina hela mimi, najitafuta. Ingali naanza kufanya kazi. Nikiwa fresh ndo nitakuwa vizuri sana kutumia hela nyingi kwa siku. Ila bado najitafuta, sina hela kwanza. 2500 kitokea kama hivyo.
Ya, vizuri sana, vizuri sana. Na tunataka kuuliza kitu kingine ni aina gani ya nguo Joyless unapenda kuvaa ambayo unasema nikivaa nimependeza? Yani kuna vipedo, kuna vimini sketi, kuna vibodi, kuna suruali hizo jinsi modo. Ni aina gani ya nguo unasema kwamba Joy kama Joy nikivaa hii nguo mimi waga najisikia nimetoka kabisa, inanitosheleza?
Nguo yoyote mimi navaa kwanza. Sijafikia hiyo level ya kusema eti nguo yoyote nikivaa eti nikivaa nguo hii nitapendeza zaidi. Sijakuwa na hela. Nguo yoyote ambazo niko nazo, maana najua ni chache. Nguo yoyote ambayo ninatoka kuoga ninafuriwa ndo navaa. Sijafikia hiyo level ya kusema eti mimi nitachagua hii nguo hii na hivi ndo natakiwa kuvaa. Hapana, sijafikia huko mimi. Bado najitafuta, sina hela za kusema eti nguo yoyote nitavaa na nitapendeza, nitaenda kwa watu wataniona nina muonekano mzuri. Hapana, sijafikia hiyo level mimi. Nguo yoyote navaa.
Ya, asante. Kila popote unapofanya kazi ya kazi yako naijua ni industry ya media, yani kamera kwa kamera, video to video. Kila popote unapofanya kazi na postiwa, una tabia ya kurudia kusoma comment zako?
Yeah.
Na unapokwenda kusoma comment zako, ni comment gani ambazo kidogo upendagi kukutana nazo ambazo ukisoma zinakukera?
Kwa nini nitazuia watu kuandika jamani? Mimi yoyote kiandika fresh. Yeah, inawezekana kaandika ya kunishauri kama amenitukana, ila mimi nikaona kwangu ni ushauri. Yoyote mimi fresh, hakuna shida.
Na ni kitu gani usichokipenda mpenzi wako hakwambia ambacho ukisikia amekitamka kinakunyima hata mudi kabisa ya kwenda kufanya kazi?
Hapo kwa wapenzi sasa nitakuwa ninadanganya. Sijafikia umri wa hayo mambo mimi. Hapana.
Unatumanishia no love, no, hakuna mahusiano kabisa kwenye maisha hayo, haupo.
Bado nipo single. Sijaona mpenzi wa kusema eti mimi jui mpenzi wangu akiniandikia hivi. Hapana, sijaona mpenzi bado.
Okay, tunarudi kwenye kazi yako Joyless. Ya, tunataka kujua imetokea tu sasa hivi una msafara wa kwenda kufanya mziki, iwe show iwe kwenda kurekodi, upo sehemu tu unategemewa, alafu nyumbani ikatokea simu, kaka au baba anaumwa na wanampeleka hospitalini. Siku hiyo wewe ni maamuzi gani ambayo unaweza ukachukua? Kwenye show unasubiriwa na nyumbani pia kwenye tatizo lilojitokeza unasubiriwa. Maamuzi gani ambayo unaweza ukachukua siku hiyo?
Napambania familia yangu. Siwezi nikaenda kwenye show na wakati nyumbani wanaumwa na niko napambania familia. Siwezi nikaenda kwenye show kama hivyo.
Asante sana. Tukiacha lebo ya Dikiril, tukiacha lebo ya Dikiril. Wasanii ni wengi sana hapa kambini kwetu. Ni msanii gani mwingine ambaye kidogo una hisia za kufanya naye kazi nje na Diki?
Kwa yoyote tu ambaye anafanya vizuri naweza nikafanya naye.
Ya kama yupo ungetuambia.
Kila msanii mkempa ambaye anafanya vizuri, ya, naamini kwanza nitafanya naye. Kila msanii yeyote ambaye anafanya vizuri nitafanya naye tu. Sio eti nichague sijui wote ambaye watafanya vizuri nitafanya nao collab.
Asante sana. Au basi amesema msanii yoyote ambaye atakuwa anafanya vizuri yeye atafanya naye kazi. Asante sana, tumeelewa. Na kuna ili hapa ile ambalo pia mtazamaji wa Mtoto wa Neema anahitaji kulielewa kutoka kwako wewe mwenyewe. Kuna Diki, kuna Rock Nation, kuna Follow, alafu kuna Nyagoman. Tuishie hapo. Nani ambaye unahisi hapa katika hawa watu wengine tofauti na bosi wako anafanya vizuri kuliko bosi wako?
Hiyo swali hilo.
Narudia. Tukiacha bosi wako Dikiril, kuna Follow Bugatti, kuna Nyagoman, Bembe, Nyagoman Beberu, buzi la mabuzi. Ya, kuna Rock Nation msanii handsome kambini, eh? Ya, na kuna tuongeze mwingine Obio yuko hapo. Katika hao ambao nimewapitia hapo tu, ni msanii gani ambaye kidogo unahisi huyu anataka kuwa na punch kidogo ambayo inamzidi bosi wangu Diki kidogo?
Kumzidi tena?
Yes. Na kama hayupo sema hayupo ambaye anamzidi.
Hapana, hayupo. Hayupo kweli. Yes.
Okay, katika nyimbo zote alizozifanya bosi wako Dick Real, tuambie nyimbo moja ambayo unasema hii hapa bosi aliotea. Hii hapa aliotea. Katika nyimbo zote, kama utachukulia katika hii EP ya sasa hivi au zingine, nyimbo ambayo kabisa kutokana na we mwenyewe kwamba hii hapa kweli bosi aliotea hii nyimbo, mimi inaniacha tabani kabisa. Nyimbo gani wewe unaielewa?
Maumivu. Yeah.
Maumivu.
Yes.
Kwa nini unaipenda mpaka napata kigugumizi doa kama doa? Kwa nini umechagua Maumivu kwenye EP nzima?
Naipenda tu hivyo hivyo.
Ya, tupe sababu za kuipenda.
Niliipenda tu. Yeah. Kuisikia nikaipenda. Sio eti kuna sababu, hapana, nilisikia nikaipenda. Yeah.
Okay, kwenye vesi ama kwenye kazi ya kuimba wewe inakuchukua muda gani kukamilisha vesi?
Muda mdogo.
Kama masaa, dakika, sekunde
Masaa tena? Hapana. Nyimbo moja naweza nikaifanya kwa saa moja. Yeah, kwa sababu najiamini.
kurekodi?
Yes.
Asante sana. Na wimbo wa kuandikiwa na wimbo wa kuandika, upi ni wimbo mwepesi sana kwako kuingiza vocal?
Nyimbo ya kujiandikia mwenyewe.
Ndo rahisi.
Yes.
Yabo, asante sana. Alafu tukiacha unaimwona hapa Joyless, pia Camp tuna artist wa kike, tuna waimbaji wasanii wa kike wanafanya hapa kwetu. Kuna kina Uba, kuna kina Shani Mabren na wengine na wengine. Ya, imetokea tenda leo kutoka USA and Anywhere. Wamesema kwamba Joyless wanatakiwa ufanye hii collab na msanii wa kike wa hapo Nyarugusu. Sasa hapa kuna Dogo Zuu, hapa kuna Uba, afu hapa kuna Shani. Naishia hapo kwanza, sio kwamba wengine siwajui. Utadondoka na nani uende naye studio kwenye hiyo tenda?
Ile swali jamani. Mimi siwezi nikabagua eti naweza nikachagua huyu na huyu. Hapana.
Anahitajika mmoja tu ambaye mnatakiwa muende mfanye naye featuring studio. Unadondoka na nani? Kuna Dogo Zuu, kuna Uba, alafu kuna Shani. Unadondoka na nani tuende studio?
Na Dogo Zuu.
Wola. Asante sana, inategemeana na panchi yake. Asante sana. Kwa nini umependa Dogo Zuu?
Nimependa tu yeye tu. Yeah. Nimetokea kumpenda. Ndio naweza nikafanya collab naye. Naweza nikafanya na Dogo Zuu.
Yap, tunarudi hapo kwenye hizo nyimbo mbili kabisa, tunaenda kufunga kipindi chetu ambazo tayari zinachezwa, ni chakula kilichopikwa kikaiva, kwa sasa hivi tayari kinaliwa kipo mezani. Ni ngoma gani au nyimbo gani kwenye hizo mbili kutoka kwako ulizoshiriki wewe unaikubali kuliko nyingine?
Zote nazikubali.
Sidhani kama zinaweza zikawa na kiwango kimoja, must zitofautiane kidogo. Ipi ambayo au tuseme basi ipi ambayo ilipokelewa vizuri, maana ilifanya vizuri moja kwa moja?
Zote mimi nakuaga sifanyi kazi zile. Mimi najiamini kwa kazi yangu, zote zipo vizuri sana. Yeah.
Asante sana. Yep, ushaenda location nyingi, ushaenda party nyingi, na ushaenda kwenye matukio mengi tu ya hapa kwetu. Ni tukio gani ama ni kitu gani usichokipenda ambacho ukienda kikikutokea kwenye shughuli yote ambayo umeenda huko ya kazi, una hapa utorudi tena sehemu ile? Kitu gani kabisa hicho kinakukwaza kiasi hicho?
Sijawahi kuona mimi. Yeah. Ningesema ugomvi, sijawahi kuona ugomvi. Nakuga naenda na kwenye sherehe nyingi za Diki. Sijawahi kuona ugomvi wowote. Ningesema ugomvi ila sijawahi kuona. Yeah, hakuna.
Yap, asante sana mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV. Ya chukua burudani kama hiyo leo ulale nayo burudike, alafu naomba usile peke yako. Ya behind the camera nimekuambia niko na Jordan, alafu front of unanipata Doa kama Doa Sanje, niko hapa baba la mababa. Niliyekuwa naye ni mwimbaji wala sio mchezaji. Yap.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.